Mtazamaji, Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi, usemi unaotukumbusha kuwa msingi wa maisha ya mtoto hujengwa tangu wakiwa mchanga. Malezi mema humjenga mtoto kuwa taa ya jamii, ilhali malezi potovu basi humgeuza kuwa kivuli cha huzuni na hata sintofahamu. Mtoto ni kama udongo laini, unavyomfinyanga ndivyo umbo lake litakavyokuwa. Akipandwa katika shamba la maadili mema, basi hustawi kama ua lenye harufu nzuri, lakini akimea katika mazingira ya giza na maovu hugeuka kama mti uliopandwa jangwani na hukosa maji ya matumaini na hata kivuli cha faraja. Mtazamaji wangu, katika dhoruba hiyo ya maisha ndipo anapopatikana Damaris Kimani, ni mgeni wetu hii leo ndani ya Gumzo la Sato. Huyu ni mtoto wa pili katika familia ya watu wanne, akiwa bado kijani cha ujana na hata moyo wake ukiwa safi kama umande wa asubuhi. Anajikuta akisukumwa na mawimbi makali ya maisha. Hii ni baada ya babake kugeukia wizi ili kukimu mahitaji ya familia. Baba ambaye alipaswa kuwa taa ya kuongoza watoto wake katika njia ya haki, anageuka kuwa kivuli cha giza kinachofunika nuru ya maadili ndani ya nyumba yao. Nyumba yao, mtazamaji, iliyopaswa kuwa kiota cha amani ikageuka kuwa pango la hofu, mashaka na maswali yasiyo na majibu. Damaris anabaki njia panda, moyo wake ukivutwa kama kamba kati ya sauti ya dhamiri na ushawishi wa mazingira. Na Gumzo la Sato wikendi hii tunadhamiri kuwa mui siku zote huwa mwema. Lakini swali tumekuuliza katika mitandao ya kijamii ni je, unadhani makosa ya wazazi wetu yanaweza kuchangia maisha tunayoishi leo? Je, unadhani makosa ya wazazi wetu yanaweza kuchangia maisha tunayoishi leo? Na kusihi mtazamaji wangu uzungumze nasi @NTVKenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni nini? Gumzo Jamani, siwasikii.
La Sato.
Hashtag ni nini?
Gumzo la Sato.
Na mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga ni kwamba kiti hiki bado hakijakaliwa na Damaris. Damaris yuko wapi? Bado tunamsalia. Amesema jamani, nipatieni kama dakika 5, dakika 4, dakika 3 nitajitosa studioni kimasomaso. Bado tunamsubiri hapa studioni, lakini kama kawaida hatuko peke yetu. Kikosi kizima cha Gumzo la Sato kipo studioni, mashabiki, hata wewe nyumbani pia wewe ni mmoja wetu, na pia tuko naye mshauri wetu Nasaha Bikadzo akaniambia leo kichuna jamani, mmenizoea na madera ya Isili, leo natoka na dera la Dubai. Wapi kelele za kazi? Nyanya nyanya, shikamoo.
Marahaba, asante.
Ung'ara. Nyanya anapendeza apendezi? Anapendeza. Sasa arudi kwa yale madera ama asalie hapa? Asalie hapa.
Nipeni pesa.
Karibu sana ndani ya Gumzo la Sato.
Shukran kama kawaida kabisa kabisa, kila mmoja na hadithi yake.
Mada umeisikia hiyo, mada nzito kabisa. Naam.
Mwema huwa mui na mui huwa mwema.
Kabisa.
Hayo ndo maisha ya kibinadamu.
Ndo maisha ya kibinadamu. Na hapa pia mtazamaji wetu leo, kabla mgeni wetu hajafika studioni, kila mtu hapa leo sasa ni mgeni wa Gumzo la Sato, na sijui kama tayari mshashikilia mikrofoni kwa sababu kuna huyu bingwa aliye nyuma yangu, huyu pia alikuwa mui. Kaka, sijui kama mtazamaji unakumbuka historia yake.
Kisa chake kwanza arudi tena sasa maisha baada ya prison.
Alikuwa mui. Ni wewe kaka ulienda prison ama ni uliyempenda?
Ni yeye.
Ni mimi.
Shikilia mikrofoni.
Ni mimi ndio nilikuwa jela
Ulikuwa jela kwa sababu gani?
kwa sababu tu ya uhuni tu.
Ulifanya uhuni wa aina gani? Tukumbushe kidogo.
Kuna mahali nilienda kutafuta nikasaidia mtu kupata kazi.
Naam.
So akaenda kuibia mdosi wake. So wakati alishikwa na hizo vitu akasema mimi nilimtuma aende afanye mpango tuibe pamoja ili tukauze, na yeye ndiye aliuza peke yake, hata shilingi moja hivi sikuona.
Aha. Haukupata, lakini jela ulionja.
Nilikula miaka 2.
Pole sana. Sasa katika hii mada ya leo ambayo tumeuliza, je, unadhani kwamba makosa ya wazazi wetu yanaweza akachangia maisha ya tulivyo sasa? Sijui ni nani mwenye kisa atuambie, jamani, Frida, labda babangu na mamangu walifanya hivi ndiposa hii leo niko vile nilivyo. Kuna swali ambalo huwa linajitokeza sana tukienda mashambani, unasikia wewe, wakati kina baba kina nani na nani walipokuwa wanatafuta mashamba, wewe baba mbona hukutafuta shamba? Ndiposa hii leo tuko katika ufukara. Sijui kama kaka umeyapitia.
Okay, naam, jina langu ni Wycliffe Ochola na kusema kweli Ni ukweli kabisa ya kwamba inaweza ikatuathiri kwa sababu lakini wacha labda niongee yangu sasa.
Naam.
Yangu ni labda ni kwa mema sasa pia.
Aha.
Manake mimi nimelelewa kwa ile familia ya watu wanajua Mungu sana. In fact nilikuwa naenda kanisani nini kila asubuhi Sunday, kila Sunday lazima niende Sunday school.
Aha. Naam.
Sasa maisha haya waliponiweka babangu na nyanyangu na mamangu pale nyumbani ilinisaidia hadi sasa niko campus. Huwezi sikia ni kama nimefanya zile vitu ambazo wanafanya kule campus. Ama unajua campus kuna mambo mengi sana by the way.
Wanafanya nini?
Kuna mambo mengi yanafanya, mapenzi yanaua watu huko, lakini sasa mimi kwa sababu nimeelelewa kwa ile familia, hata kwanza by the way hawakuwa wanataka kuniona na wasichana by the way. Sasa hadi wa leo unaona unakuta
Na hiyo huoni kama ilikuwa tatizo
na ndio nasema sasa, ndio sasa nakuja sasa ni tatizo kwangu by the way. Kwa sababu mimi unakuta kwamba ni mademu wananitongoza by the way.
sahi?
Sasa unakuta mimi ni
Si wewe
We na
kama
unawatembeza.
wewe.
naogopa. By the way itisema
By the way, Kadzo tulia
Ndio hiyo by
unakuta kwamba
by the way.
the way.
unakuta kwamba sasa mimi sasa yani ku approach msichana unaona ni ngumu ndio.
Ni ngumu.
Sasa kwa sababu pia naamini ya kwamba niko handsome sana, wanani approach pale.
Wewe sasa umeanza kujishebedua. Lakini handsome ni sawa. Kila mtu ako na jicho lake.
Naam.
Pia si tumekubali umebarikiwa kidogo kwa kiasi chake.
Ehe.
Ehe. Kwa hivyo si kidogo yani.
Oh, kidogo.
Ehe.
Sasa vile yeye ni handsome. Ni yeye afate ni afatwe.
Lakini unaona anasema kwamba yale mazingira ambayo alikuzwa nayo ni kwamba mwanamke ni sumu.
Mazingira ndio yalisababisha.
Sasa sasa hii anaogopa. Kwa hivyo kaka, imekuathiri vipi katika mahusiano yako?
Okay, sasa ndio nakwambia unajua by the way kwa life ya sasa inafaa ama kama kwa kikawaida inafaa ni kijana ndio ana approach msichana. Si ndio, si inafaa hivyo, lakini unakuta kwamba ni uoga tu.
Wewe unatongozwa.
Ile uoga kwa sababu nililelewa nikiambiwa ni wabaya. Nilikuwa naambiwa hivyo by the way, wasichana ni wabaya, watakuua, watakufanya hivi. Lakini pia nilikuwa nashindwa sasa. Babangu ananiambia ni wabaya, lakini mamangu alinitoa wapi sasa unaona?
Swali nyeti hapo.
Na si ungemuuliza nyanyako kama wasichana ni wabaya, mbona wewe kuna babu yangu?
Sasa unajua kwa bahati mbaya tu aliaga.
Pole sana.
Oh.
Ehe, nataka kusikia sauti ya kike kabla sienda kwa wanaume. Gumzo la Sato, mashabiki huwa wanaume tu ndio wenye visa. Wanawake mmechorea chini.
Ni waongo.
Mcheshi, mcheshi, tupatie kisa.
Ana kisa.
Jinsi ulivyo sasa hivi katika maisha yako, je, unahisi kana kwamba wazazi walichangia?
Na mie ni mrembo mcheshi Kananu Catherine. Nitasema kwa 100% ya kwamba niko hivi nilivyo kwa sababu ya wazazi wangu.
Naam. Uko vipi?
Kwa uzuri. Mimi nikawa nimelelewa vizuri tangia nikiwa mtoto mdogo. Mamangu alinishika mkono akanipeleka kanisani. Kwa hivyo nikalelewa pale kanisani, nikakuzwa kwa maadili mema. Nikikumbuka kwamba mamangu alikuwa mwalimu na kunazo zile tabia ambazo watu wao wako nazo wanaogopa walimu, wakiwaona wanatoroka. Mimi mamangu akanambia nikupate siku moja eti umemtoroka mwalimu, eti umefanya nini? Nitakutandika, nitakufuta masikio wewe. Na wote ndivyo sisi wote tulilelewa hivyo. Tukao ukimwona unamheshimu, unamsalimia kwa heshima, ukimwona mtu mzima kukuliko unamheshimu. Na nikawa nimekuwa hivyo kwa sababu ya wazazi wangu. Ila nina kisa fulani cha mtu mwingine, si changu. Kuna mtoto fulani Si
Labda ni chako lakini unabana.
Ndo kielezeke vizuri.
hapana jameni, si changu.
Ndio vizuri eh?
Si changu.
Endelea.
Ni mtoto fulani akawa pale shuleni ni kama hakuwa anafanya vizuri sana.
Naam.
Na kwa hivyo akaona ili huyu mwalimu labda anipatie grade ya juu, ninatafuta tu pesa tu nimpe. Akawa na noti ya 1000 akampa yule mwalimu. Sasa akamuuliza mwalimu, akamuuliza mbona unanipa pesa? Akamwambia manake nilikuwa nataka ili somo fulani uniwekee alama za juu.
Za juu.
Wajua mwalimu alishangaa sana. Akakaa na zile pesa, lakini hakumjibu yule mtoto wakati ule, ila alimuita mzazi na akamwambia jinsi ambavyo mtoto wake alifanya.
Aha.
Na sasa mzazi aliposikia hivyo pia yeye akashangaa. Mtoto akaitwa akaulizwa, ni nini ambao tena pesa zenyewe ulitoa wapi na mbona unampa mwalimu pesa? Ni nani alikufunza ati kupeana pesa ndio sijui ufanyiwe nini? Mtoto aliangalia babake akamwambia, sasa baba, si ulinifunza wewe?
Akasemaje?
Akamuuliza, mimi nikakufunza nini? Akamkumbusha wakiwa wanasafiri, babake ana gari.
Naam.
Sasa pale waliposimamishwa na polisi, babake alitoa pesa akampa yule polisi akawaachilia.
Polisi.
Sasa akajua basi hivi sasa ndivyo pia mimi nitafanya.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Hivyo hivyo atakuwa hivyo.
Naam, wengi wenu hapa mmezungumzia swala la kanisani, maadili mema ya kidini ambao ni swala nzuri sana, lakini nahisi kana kwamba kuna mtu ambaye labda amebania. Ehe.
Mwenzangu nyuma yangu.
Roho anakwambia.
Umeona umeshikilia microphone. Roho ananiambia. Na roho akiniambia ni hivyo.
Ni hivyo.
Ama labda ni wewe Bikazi. Ehe, kuna mtu labda kuna kisa, kwa sababu nataka sasa tuzame kwa undani. Nafahamishwa pia mgeni wetu ako karibu kufika. Kwa hivyo kaka, nimekuona na microphone, wasemaje?
Niite Steve Oisige bado. So nasikia wenzangu wanasema vile walilelewa kwa kanisa sijui nini. Lakini mimi pia hiyo mambo ya kulelewa na wazazi kuna ingine imeniaffect sana. Nimehangaika sana kwa maisha. Sababu mzazi wangu alikuwa mkali. Kama angekuwa anatokea ukaniona hata niko na msichana tu rafiki, angenimaliza. Sasa unaona mimi nimesoma kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Hata mambo ya kukatia sijui. Nikitembea tu hivi niseme huyu demu lazima nimkatie. Nikikuja kufika hivi ni mimi nakumbuka nyumbani naogopa hata huyu demu.
Kiboko.
Sasa ilinichukua muda sana hata ndio nipate tu wa kwangu. Yani sijui nilitumia ujanja gani.
Uliye naye sasa ulimapproach vipi?
Hiyo tu ni story mrefu.
Yeah.
Umeianza mwenyewe kaka, umelikoroga ehe.
Umelikoroga.
Kuna mahali tulikutana tu na yeye kwa basi. Akaniambia sijui aliniona kwa TV mahali na mimi nikamwambia. Sasa hapo nikatumia hiyo fursa ndio kumdanganya.
Hii TV ulikuja juzi babu.
Aha. Lakini unasema kwamba pia katika mahusiano yako na kile kiboko imeathiri zaidi.
Lakini imeniadhiri sababu kuna vitu zingine zenye mwanaume anafaa kufanya sijui vizuri. Sasa unaona mi nimeishi kwa sheria. Sasa hiyo sheria imenihangaisha sana. Lakini ninaendelea kukaa na marafiki wenye wanapitia hivyo, najua watanipewa experience.
Aha. Na tukizungumzia mazingira, kwa sababu kuna watu wengi sana wanasema labda mazingira ambayo nilikulia mimi, sasa hivi nimekuwa mtu mzima, pia yanachangia. Sijui kama kuna mtu ambaye amepitia swala la mazingira. Umenyamaza sana mami. Ben pia umenyamaza sana.
Sikuwa nimejipanga.
Aha, ehe.
Okay, labda tu hiyo naye, unajua mi by the way niko campus na niko na roommate wangu sasa mwenye tunakaa naye. Huyo kijana sasa labda nitoe kisa chake ambaye aliniambia. Oh, aliniambia kwamba amelelewa kwa ile familia ya watu wanakunywa pombe sana. Babake anakunywa pombe, mama anakunywa pombe pia. Sasa yani ni kama kila mtu anakunywa pombe kwa boma. In fact hiyo boma ilikuwa yani wanauza pombe pia kwa hiyo boma. Sasa ndio ilichangia hiyo. Sasa imagine yeye kama firstborn alikuwa anaambiwa yeye ndiye anaonja kwanza kulingana pia na kimila.
Kabla ya wale wengine.
Sasa yeye ndiye anaonja kwanza, anaitwa anaonja. Sasa hadi wa leo tumejaribu, lakini ni vigumu sana yeye kuacha. Ni vigumu sana kwa sababu ameitenda ni kama kuanzia, imagine kuanzia class 2.
Aha. Unaonja pombe.
Alikuwa anaitwa kimila kuja ukaonje kwa sababu yeye pia ni Mluya. Sasa nafikiri kimila ya Kiluya labda sijui anafanya hivyo.
Naona Waluya wameshtuka kidogo.
Sasa sijui kwa nini wameshtuka, lakini ni kama ni ukweli.
Ehe. Naam, mwelekezi ananijuza tuelekee mapumzikoni mtazamaji wangu. Naona tayari hapa zisha katika dakika 18. Tukirudi labda mgeni wetu atakuwa ameingia studioni na pia tusikie semi za Bikadzo. Hii leo tunasema kwamba gumzo ni yetu sote, hata we nyumbani uko na fursa. Kama unataka kutupigia simu, piga simu uzungumze na sisi, utupatie kisa chako. Lakini kwa sasa mapumzikoni. Hai jamani, yani hata nimeng'ang'ana
Hapana, wewe badala uanze kuongea alafu ndo upige kengele.
sina, ngoja sasa nisikie makofi, shangwe, nderemo.
Si tumejua, si tumejua unafanya hivi.
Aya, ngoja nianze tena.
Haya.
Hai jamani. Mtazamaji, angalau sasa tuko na raha na tunaipeleka haraka upesi kwa sababu mgeni wetu Damaris Kimani amefika studioni na hatuna budi ila kumsamehe kwa sababu tunampenda sana. Lakini kama nilivyokuwa nimekujuza awali ni kwamba Damaris amepitia mengi, na cha msingi zaidi ni kwamba katika utoto wake alishuhudia na akamwona babake akijitosa katika masuala ya wizi hadi akafungwa kifungo cha kunyongwa. Ilikuwaje? Alimsamehe, na pia hivi sasa maisha yake Damaris yako vipi? Karibu sana Damaris.
Asante.
Mkaribishani ndani ya Gumzo. Mumemsamehe?
Ya, Kitambo.
Ah, hiyo ni kama haina nguvu.
Samahani, nilikuwa na practice Kiswahili niko njiani.
Kitambo, kitambo, karibu, karibu.
Asante, asante sana.
Dama, sasa hii tutakimbiza haraka sana.
Naam.
Kwa kiduchu ilikuwaje?
Yes. Well, safari yangu vile umesema ni safari ni ndefu sana ambaye nikigrow up napenda kusema nimetoka kwa family ambayo ni very dysfunctional and it's because of 1, 2, 3 things za hapa na pale, na mtu ambaye alini affect sana is my dad whom I love so much, na ni kwa sababu ya vitu mbili tatu.
Naam.
Alianza na ulevi, hiyo ulevi ikakuwa mingi sana. At first alikuwa dereva wa gari, akaweza kuungana na kikosi kibaya, then it led him to kukuwa mwizi wa mabavu, ndio robbery with violence hiyo.
Yeah.
So ikakuwa safari yake ilikuwa ndefu pia kwa sababu ni kitu alifanya kwa muda mrefu sana, of which tukiendelea ku grow up ilitu affect in one way or another, kwa sababu yule baba ambaye tulikuwa tunampenda alikuwa anashughulika vitu za hapa na pale za kinyumbani. Ilifika mahali akawacha kukuwa na hiyo responsibility, na ni kwa sababu alikuja akaoa mke mwingine na akajihusisha na mambo mengine mengi sana.
Naam. Kwa hivyo wewe ulishuhudia, ulikuwa unajua kwamba babako ni mwizi?
Ya, nikiwa darasa la saba ndio mamangu aliweza kunifahamisha kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, kwa sababu alikuwa anahisi ya kwamba ni vizuri mtu wa one of my kids akuwe na hii information just in case of anything, kwa sababu tunaelewa hii kazi ya wizi ni kitu yenye mtu akienda hawezi jua kama atarudi. So before that ilikuwa tunadanganywa, kama ile wakati hatukuwa tunamuona sana kwa muda mrefu, tunadanganywa amesafiri, ameenda nchi za nje, simu network ni shida, namba haiwezi ingia unless yeye mwenyewe apige.
Naam.
Mpaka ile wakati mama I think ilimchosha sasa, ikabidi amesema ukweli what is happening.
Na ukweli ilikuwa ni nini? Kwamba ameshikwa?
No, ukweli ilikuwa sasa ni mwizi wa bunduki at first, ndio venye nilipata hiyo information.
Naam.
So unajua hizi vitu ni vitu ambazo tunaona kwenye movie, kwenye michezo, televisheni, unaona venye movie watu wana act na mabunduki wakiibiana nini nini hivyo. So sikuwahi piga hiyo picha vizuri kwa kichwa yangu ya kwamba babangu ni mwizi, na ilikuwa ni jambo la aibu sana.
Naam.
So ni kitu ambayo hii wakati unaona niko primary, so nikaanza kukuwa na hiyo uoga na hiyo trauma ya kwamba niko shule lakini nakumbuka, hey, babangu ni mwizi, ni ako na bunduki. So unajua ukiambiwa kitu fulani kuhusu mtu unaanza kumview in a different perspective.
Naam. Naam.
So safari ikawa ndefu kabisa kabla ndio sasa ifike wakati wangu wa kumaliza darasa la 8 kuweza kujihusisha na kidato cha kwanza. Ilikuwa ni kazi, ilikuwa yani ni hustle sana, kwa sababu kumbuka babangu alijitoa kwa ile majukumu ya mzazi kama baba. So ikabidi tumehama nyumba moja kutoka nyingine, nyumba moja kutoka nyingine, tukauza vitu za nyumba tuweze kusurvive, kwa sababu now we started being on our own.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Kayole. Tulianza na Umoja, tukahama Umoja, tukaingia Kayole. So tukiwa pale ndio sasa niweze kuingia kidato cha kwanza, kwa sababu my dad alikuwa sasa hapatikani, haonekani. Alafu unaona kazi yake ni ile kazi hawezi mpata tu kwa laini moja, ni anunue laini leo, make communication, atupe, anunue ingine.
Kwa sababu anaogopa kushikwa.
Exactly.
Naam.
So katika hiyo safari nakumbuka term 1 iliingia, lakini sijaingia shule bado. Term 2 pia the same thing. So hii wakati tunateseka, nikaweza kujihusisha bado na drugs nikiwa hiyo class 7, kwa sababu nilikuwa na feel it is too much in my head na siwezi ambia mtu kwa sababu ni jambo la aibu sana.
Kwa hivyo dawa za kulevya ulianza ukiwa darasa la 7.
Darasa la 7 nilianza na pombe.
Dawa gani? Aha.
So nilikuwa naenda nikigraduate, natoka pombe naingia bangi, bangi.
Na unalewa kabisa?
Nilikuwa yani mamangu angekuwa kwenye show angewaambia kuna wakati aliwahi pigiwa simu na watchman.
Tutamleta.
Nilikuwa mlevi, so nilikuwa nimekaa mahali ikanilemea.
Class 7 umelewa?
Yes. So ilikuwa imenilemea kabisa, nimetapika. Sasa watchman hakuwa anaelewa nini inafanyika. So juu Kayole tulikuwa tunajulikana, ikabidi mzazi amepigiwa. Kumbe nilikunywa ikanirarukia. So nakumbuka hiyo wakati mama alikuwa anaongea sana, anasema hata nilani, hata nilani. But hiyo wakati kichwa yako haifikiri kitu ingine, kwa sababu acha niseme ni hiyo upendo nilikuwa nataka so kule nje niliipata.
Umekosa. Naam.
So unapata ukiomba shilingi 100, 200 kule nje unapata, juu hapa nyumbani upati, kwa sababu already everything is in a mess.
Wow.
Yeah, so huyo mimi wakati nafaa kuingia shuleni, first term niko nje, second term niko nje, natumia tu zile dawa za kulevya. Watu huko mtaani walikuwa wanasema huyu msichana anapenda kutembea na wanaume, wale walikuwa wananijudge sana, but hawakuwa wanajua kitu inafanyika. So ikabidi tumeanza kufanya kazi kama maids na my mother ndio niweze kuingia shule.
So uko na miaka mingapi?
Nafaa kuwa nikisema watafanya hesabu ama niwaambie. So, I think ilikuwa 15 hapo, 16.
15. Kwa hivyo unalewa, umetoka kwa pombe, ukaingia wapi kwingine?
Yeah. Bangi, nilikuwa nakula miraa, yani hizo vitu zote nilikuwa nafanya kwa mchanganyisho.
Na sasa umekuwa mjakazi nyumbani.
Yes. So hii wakati wenye hizi vitu zote zinafanyika, nakumbuka the last encounter nilikuwa nayo na babangu. Hii ni after hatujamuona kwa muda mrefu, hatumpati kwa simu, muda mingi nimepoteza huko nje, sijaenda shuleni. So ikawa siku moja amekuja kutembea after amejua mahali tulihamia, juu ilikuwa tu Kayole. So wakati nilimuona nilifurahia sana kwa sababu nilijua finally pesa ya school fees imekuja. So venye nilimpata nyumbani, juu nilikuwa nimeenda kushughulika kitu ambacho my other siblings watakula kwa sababu mama alikuwa amechelewa. So wale watu wangu wa kuvuta bangi nini ndio walikuwa kama familia yangu. So nilikuwa naenda naambia nisaidieni 100. Hiyo wakati vitu zilikuwa cheap, si kama saa hii. So ningepata unga ya kupima, mafuta ya kupika nini hivyo. Nakuja nayo naambia tuko na supper. Juu sukuma ya 20 bob wakati ilikuwa mingi sana.
In short, ulikuwa mtu mzima katika umri mdogo.
Nilikuwa mtu mzima lakini at a very young age.
Naam.
So hiyo wakati venye niliingia nikapata baba hapo, nikakuwa nimefurahi sana, nikasema finally nimemuona, pesa school fees imekuja. So niliingia tu na furaha tu kawaida, nikamwambia hey, sasa baba. Kaniuliza unasalimia nani sasa, mimi ni wa rika yako. Before then vita ni kitu ambayo nilikuwa nimezoea kwa sababu vita ilianza kuanzia kitambo sana, nilikuwa nimesahau kusema hivyo.
Umezoea.
So venye alianza tu hivyo nikajua hii ni vita sasa natafutiwa, juu mamangu na mimi ndo tulikuwa tunapigwa sana. So venye niliingia akaniuliza unasalimia nani hivyo, mimi ni wa rika yako. Nikamwambia samahani sana, sijakuwa na ubaya wote. Akaniambia hebu wekanisha vitu hapo, acha kujifanya venye umetoka kununua vitu. Hizi vitu umepewa pesa na nani na si ati unafanya kazi. Nikamwambia nimesaidiwa na marafiki zangu na ni kwa sababu nilitaka nitayarishe supper mapema kwa sababu mama amechelewa kidogo. Akanambia kama si kazi ya ukahaba unafanya kama mama yako, ni kazi gani hiyo unafanya tunapewa pesa bure hivyo na mwanaume? Sasa nimepigishwa magoti chini. So nakumbuka kitu ikaniuma sana, nikakumbuka yani tumefanya kazi kama housemaids, mama anafulia watu nguo, unaona hujakuwa hujataka kujua tunaendelea aje nini maneno yangu ya shule, kesho unasema ni kazi ya ukahaba.
Haujakuwepo wewe.
So ilikuwa ni siku ya kwanza nilijibu mzazi wangu nikamwambia mi najua mam hafanyi kazi ya ukahaba. Hiyo venye nilijibu hivyo ikawa vita, nikapigwa nikapigwa nikapigwa, yani mpaka akatosheka. Alafu unajua nilikuwa napigwa vita ya mwanaume, unaambiwa lala chini, hakuna kuinuka, ni upigwe kama umetulia hapo chini. Ukilia unapigwa juu unalia. Kwa nini unalia?
We.
Kwa nini unalia? So after amenipiga akamaliza, akaanza kutoa pesa kwa mfuko, yani thousands, elfu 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 ya mapesa akiekelea juu ya meza. So hiyo wakati nalia, niko na maumivu, lakini nikasema hata kama amenichapa ametoa hela angalau.
Ametoa hela.
But sasa after hiyo yote imefanyika, akaniambia hizi ni pesa niko nazo, lakini afadhali niende nilewe. Sasa alikuwa anasema akizikusanya, sasa akizirudisha kwa mfuko.
Sasa ametoa alafu sasa anazikusanya tena.
Exactly. So akazikusanya zote akirudisha kwa mfuko, akasema hizi ni pesa niko nazo, lakini afadhali niende nikalewe ama niende nizimwage zote na mtaro, lakini nisiwahi kusomesha juu nimeona mko na ujuaji, mnajua sana, mnaenda kutafuta yani bila, yani ni kama alikuwa anataka mimi ndio ni kila kitu, kwa hivyo hata mkienda kutafuta mnafaa mnifahamishe.
Hebu kidogo shikilia hapo Damaris, kwa sababu najua wengi wako like, Frida.
No.
Hii ni kama movie, najua, lakini Damaris atarudi.
Yes.
Ilikuwaje babako akaenda Kamiti?
Well, alikuwa mwizi kama vile nimesema, na alikuwa amejihusisha na a lot of missions. Saa zingine anaweza kusurvive, Mungu anamsaidia, anakuwa uhai, marafiki wake wengi wakakuwa wamekufa katika ile safari. But mara ya mwisho ile wakati walienda kufanya kisanga cha mwisho mahali Eldoret, ndio wakaweza kutrakiwa, manake ile shughuli walikuwa wamefanya ilijulikana before. So wakiwa wanatoroka kukakuwa na hiyo shootout, marafiki zake wakafa, yeye akaweza kuwa amesurvive, akapigwa mob justice, ndio kutoka hapo akapelekwa hospitalini, ndio safari yake ya kuingia jela ikaanza hivyo.
Ya kwenda Kamiti. Naam. Mwelekezi ananijuza jamani Frida, kwa sababu ya muda tunaelekea tena mapumzikoni. Lakini nikiangalia katika mitandao ya kijamii tayari jumbe nyingi sana zishaanza kumiminika. Wengi, Liza anasema Frida, nikafungua roho mimi nizungumze nilichokipitia kutokana na wazazi wangu kitakuwa ni kikubwa sana. Ako na child trauma mpaka kufikia sasa. Nyiro Tuma anasema wazazi, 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 wazazi wangu walinikosea Na pia Caroline Carol anasema ni ngumu sana kueleza hii trauma mpaka wa leo mimi napambana nayo, sijui mapenzi, sijaonja mapenzi na sijapata mapenzi. Benson Kipruto anasema wazazi walinimess kabisa kabisa kabisa. Na mwishowe pia namwona Kevin Mchelsea huyu anasema sana Frida, hata sasa nimeanzia msituni kutafuta. Mtazamaji, kuonyesha kwamba ni mada nzito kabisa. Maisha ambayo wengi wanaishi hii leo ni kwa sababu ya alichokipanda mzazi. Na Damaris iko studio, babake sasa amefika Kamiti, alimsamehe au la, ametolewa au la? Yote hayo baada ya mapumziko mafupi. Makofi. Ehe, kwa nguvu. Karibu tena mtazamaji, leo tunaangazia mui huwa mwema. Sasa hapa tumesikia historia mbili, kuna babake Damaris na kuna Damaris. Damaris, najua tumefika pale ambapo baba alifika Kamiti, lakini nikisonga mbele kabisa, haya maisha yote ambayo uliyapitia wewe na makosa aliyofanya babako yamekuathiri vipi wewe binafsi?
Wacha niseme haikuwa jambo rahisi sana kwa sababu unajua it's one thing mtu wa kawaida akikutukana akikwambia jambo fulani, na it's another thing mzazi, yani your biological parent akikwambia, akitamka maneno fulani kwa maisha yako, iliyo inakuja na a lot of weight kwa sababu huu ni mzazi ameniambia hivyo, ni kumaanisha yenyewe mimi I cannot amount to anything. Ni kumaanisha yenyewe mi nafaa niende nikuwe kahaba, mi nafaa niende nikuwe chokora, nini nafaa kuwa hivi na hivi.
Naam.
So hiyo kitu ikikuingia kwa akili, una grow with a certain esteem, iwe inakumaliza, inakuonyesha kwamba wewe si mtu worth.
Hujioni mtu wa maana.
Unaona? Na that's why vitu kama hizo zinafanya watu wanajihusisha na vitu mingi ama na watu wenye hata hawafai, kwa sababu hawa watu wakiona huyu mtu ana miss kitu, kwa sababu tabia yako yenyewe itahubiri wewe ni mtu wa aina gani.
Naam. Naam.
So utapata hii tabia ikifit na wale watu wako pale nje wa society, italeta mazao ambayo si mzuri. That's why unapata siku hizi tuko na watoto katika age ndogo wanapata mimba za haraka,
Mapema.
Mapema.
wengine wanakuwa wezi, wengine wanakuwa very violent. Ni kwa sababu ya vitu zenye wamepitia utotoni. Lakini unapata saa hii vitu zimebadilika, tumeanza kukuwa na watu kama therapists, tumeanza kukuwa na counselors na vitu kama hivyo vyote.
Naam. Hau hukupata wewe hao?
Hiyo wakati hata sikuwa najua hiyo mambo kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa nimeokoka, sikuwa nimemjua Mungu. So ile kitu ambayo babangu alisema nilihisi ya kwamba kweli mimi ni hiyo, mimi si mtu wa maana.
Naam.
That's why hata sijapata hiyo nafasi ya kwenda shule, kwa hivyo na deserve kukuwa na society. Na unaona hiyo wakati niko na ile kikundi kibaya, sasa nikahisi ya kwamba this is where I fit.
Ulimwengu sasa ukakufunza kabisa.
Exactly.
Bikazo, umesikia taarifa yake Damaris.
Naam. Kweli. Na hawana visa.
Umesema wale wa kwanza hawana visa.
Lakini kila mmoja na kisa chake, manake ndo maisha na ndo binadamu.
Naam.
Na ndo uwe ufikie hapo, ndo uje katika gumzo la Sato, basi ni hilo lilolipitia. Kwanza nikikwambia pole, basi nitakuwa nakuonea huruma, lakini hongera kwa kulitiwa moyo wa kusonga mbele na pia ukapewa moyo wa msamaha.
Asante.
Kila mmoja anazaliwa na akili, elimu tunafundishwa, tuna walimu. Kitu ambacho likipitia ni kitu ambacho ningesema mama hangekuhadithia kwanza, haungejua kunaendelea nini. Na ndio maana napenda sana wazazi, hata kama unapitia lipi na mkeo ama na mumeo, wacha kuwaambia watoto, kwa sababu the moment umeambia mtoto umemharibu akili.
Yeah.
Mimi babangu alipoachana na mamangu, mpaka leo tukiulizwa ni nini waliachana hatujui, manake hata nyanya hakutuambia. Yale yalikuwa maneno ya baba na mama, hayakuwa maneno yangu mimi. Njia ya baba na mama ilikuwa njia ya mzazi. Na mimi Kadzo nasimama kwa njia gani? Manake mbali na mimi Kadzo niko na watoto wangu.
Kwa hivyo unasema kwamba ilikuwa makosa kwa mamake kumwambia babake ni mwizi.
Sio vizuri sana. Kuna mambo ambayo watoto lazima tuwapimie maneno.
Unahisi ilikuwa makosa Damaris, kwa sababu labda ulikuwa unaviona pale nyumbani na unashindwa kwa nini?
Well, mi nahisi kwamba Haikuwa makosa kwa sababu nilipenda hiyo uhusiano wenye mama yangu aliiweka kama mzazi na mtoto, kwa sababu naweza sema kuna shida ya mzazi asipoambia mtoto ukweli ya kitu ambacho kinafanyika, kwa sababu mpaka wa leo tuko na watoto wako na trauma zile mbaya kwa sababu hawajui baba zao ni akina nani, hawajui nini ilifanyika.
Ongea.
So inafanya bado huo mtu kunakuwa na mazao mengine mabaya juu ataishi kublame mzazi, mbona haukuniambia, mbona
Hukuniambia.
Kutoambia mtoto babake ni nani, hapo ndo kuna makosa.
haukufanya.
Lakini yale ambayo napitia kwangu chumbani na babako si maneno ya kuwa naweza kuja nikwambie, kwa sababu bado uko chini yangu sana.
Lakini hawa hawakuwa na chumba, chumba ilikuwa kimoja kila kitu.
Sijui, manake ni mapito yenu.
Naam, Bikati.
Hakuna ambaye hana mapito. Lakini kusema la ukweli, wazazi awaye yoyote, kama hata saa hii unavyomlea mtoto wako wewe, tuseme wacha mzazi wako, huwezi anza kumlea na mambo uliyoyapitia.
Naam.
Utamlea katika msingi wa kuwa mwanangu, nataka uje uwe mzuri, mwanangu, nataka uje uongoze darasani, kama vile ndivyo wazazi wanasema. Hakuna mzazi anasema hakuwa wa kwanza. Kila mzazi anasema mimi nilikuwa namba 1 shule, kwa hivyo fanya bidii mwanangu uwe namba 1.
Kila mzazi number 1.
Kila mzazi, kumaanisha kila mzazi anatakia mwanawe mambo mema. Ukilea mwanao saa hii, hutamlea na zile chuki za babako ama hasira za babako. Utamlea na ule upendo wa kuwa hata kama mimi sikupewa kumjua Mungu, lakini mimi saa hii nitakupa mwanangu mambo ya kumjua Mungu. Na ndio maana ukasema mui siku zote huwa mwema.
Mwema.
Yale umeyapitia sijakataa, lakini saa hii ukiambiwa urudi hautarudi. Na hata vile ulivyosema wewe umeokoka mpaka unahubiria watu, watu wanabadilika, hivyo hivyo ndo vikakufanya mpaka ukarudisha msamaha wa wewe na babako.
Ulimsamehe?
Yeah, nilikuja nikamsamehe baadaye, but hiyo ilikuwa after sasa nimeumia yani kabisa kimawazo, kiakili, na vile pia naweza kuhusiana na watu wengine.
Naam.
Because nilihisi baadaye ndio nilikuja kuelewa hii kitu sifanyi kwa sababu yake hiyo kumsamehe, nafanya for my own healing, yani kupona. Ndio sasa safari hapo ikaanza, nikasikia ni kama nikahisi ya kwamba nimefungua page nyingine mpya sasa. Kutoka hapo tukawa marafiki.
Na ule baba ambao ulimsamehe si ule baba wa matusi tena?
Si yule baba matusi, manake jela ilikuja pia ikaweza kumsaidia, imewafunza mambo mengi, na ndio akiwa pale ndani aliweza kubadilika akiwa jela.
Ulimsamehe akiwa jela?
Nilienda kule mpaka Kamiti Maximum, nikapata hiyo nafasi, nikaweza kuongea na yeye pale, na ndio nikaweza kumwambia leo nimekuja kwa sababu ya nini hii
Kwa sasa, kwa sababu ya
Msamaha.
kwa msamaha.
kila mmoja ni sawa, kwa sababu ya kila mmoja kuwa na roho yake.
Yeah.
Lau ungekumbuka ile siku uliyokuwa umeenda kuomba, ukanunua vitu kidogo kidogo ili uje ule wewe na ndugu zako. Tena babako akawaonyesha pesa ndio hizi, kukupiga akakupiga, kisha mwisho akachukua zile pesa.
Ila akazichukua. Naam.
Ungekuwa na hiyo roho ya hasira, haungemsamehe babako.
Ni kweli.
Lakini kwa kuwa unajua mimi nisiposamehe ni nani mbele za Mungu, ukamsamehe. Lakini kusema ukweli, kwa hayo uliyoyapitia huwezi yasahau, ndio usonge mbele vizuri kwa maisha. Unapoumwa na nyoka, hata ung'ongo nyanya utakushtua. Saa hii huwezi ona mtoto anafanya makosa ukamwambia shabikia, manake mzazi wako anakuelekeza mzazi wako. Hapana, unaishi wewe, huishi mzazi wako.
Mimi niko na swali la haraka kwa sababu naambiwa muda unatupatia kisogo. Damaris, wanaume ambao wanakutongoza hivi sasa, kuna vitu
Anatongozwa.
Kwani mwaona hatongozwi? Anatongozwa. Damaris, wale wanaume ambao wanakutongoza hivi sasa, je, ulichokipitia na babako kinakusaidia kuweka X, kuweka tick?
Yes. Yes. Yeah, sana sana, ila Mungu ameniwezesha, nimeweza kutulia, nimepata mbavu langu penye nilipeana.
Liwalo na liwe.
Leo namtangaza kushauriwa.
Hataki nini? Ashauriwe.
Yeah, but hiyo swali umeuliza ni nzuri sana kwa sababu vitu mingi sana nilikuwa naona kwa wanaume tofauti ambao walikuwa wananitongoza.
Naam.
Nilikuwa naona ya kwamba huyu ni mlevi, nahisi jamani, hii ndio maisha ambayo nimepitia, alafu ikibadilika iwe kitu kingine. Yani hata venye mtu anajiconduct, naona venye mtu anaweza kurelate na watu wengine, ilikuwa inanispikia mambo mengi sana kwa sababu nilikuwa nahisi huyu mtu akifanya kitu fulani inanirudisha kwa kitu ambacho nilipitia.
Kabisa. Kwa hivyo unasema kwamba bingwa aliyepo sasa aligonga ndipo.
Lakini Lakini Damaris, unajua Damaris, kitu ambacho tusilaumu pombe.
Naam.
Watu huingia kwa pombe kwa sababu ya yale wanaopitia. Mtu anaona nikinywa hii kidogo itapunguza nini stress zangu, kumbe inaongeza nini stress.
Ni kweli.
Sasa kwa mfano Damaris, angekuja mvulana tu mzuri ambaye amekupenda kabisa, na wewe ukimwangalia umempenda kabisa, halafu akuambie ya kwamba mimi ukiniona hivi basi naua. Halafu kumbuke yale maisha ya babako. Wewe kama vile ulivyojigeuza na babako akageuka, ungemwambia nini? Manake wako wanatutizama. Wengine wameshindwa kuoa, wengine hawajui kwao nyumbani ni wapi, wengine wanatafutwa na mapolisi, wengine wanatafutwa na majirani, wengine wanatamani wawe kama walivyokuwa zamani. Haiwezekani. Mtu kama yule sahii amekuja, awe hata ni mvulana ama hata ni msichana, wewe kama ulivyokanyaga na ukatoka, mtu kama yule unaweza mwambiaje?
So hiyo ni swali nzuri sana na nahisi ya kwamba watu wengi sana wana struggle, ya wana struggle sana na vitu ambavyo umeweza kuzitaja, na nahisi kitu naweza waambia ni kila mtu anajua jambo ambalo ameweza kupitia akiwa mdogo, na hizi vitu ambazo watu wanatumia kama escape, yani wanatumia kama hata yani nilipitia hili jambo lakini sitaki kulifikiria, maanake nikilifikiria linafanya nifanye ama linafanya nahisi kupandwa na hasira.
Na hiyo ndo kauli ya mwisho.
Kwa hivyo kwa sababu tuko na hao watu wengi ambao wanatuwatch sasa hivi, wanafaa kujiuliza, unafaa kwanza ujiulize, hii kukunywa yangu inatokana na wapi? Kwa sababu yule umesema wengi wao hawakunywi juu ya starehe tu, ni ya kujaribu kuepuka kwa kufikira
Mawazo,
Tubambue
fulani.
yes.
kitunguu tufike ndani kabisa.
Yeah.
Naam.
Na hapo awali nilikuwa nimesema hivi ya kwamba saa hii vitu zimebadilika, si kama kitambo venye tulikuwa tunahisi ya kwamba watu ambao wanaenda kwa therapist ni watu ambao ni wazimu, vichwa zao vimeruka in one or another. Sasa hivi ni wakati ambapo mtu anafaa kaa hivi aone, sasa sifai kuwa naishi kwa past yangu, nilifanyiwa, nilifanyiwa, niliambiwa, niliambiwa. Hii ni wakati nafaa niamke, nianze sasa kujitengeneza mimi kabla hujaanza kutengeneza watoto ambao Mungu atakubariki nao, bwana ama mke ambaye
Mimi mwenyewe. Naam.
Amen.
Shikilia hapo Damaris, tunafukuza studioni.
atakubariki naye.
Baba alitoka Kamiti.
Yes, alitoka 2024. Yeah.
Aha, na hiyo ni historia nyingine. Kwa hivyo mtazamaji, kwa manufaa yako tutamleta Damaris na babake waje studioni watueleze mengi.
Pamoja na babake.
Bikazo huyo asema kila mtu ni mwenda wazimu, kwa hivyo kila mtu anahitaji therapy.
Kweli. Kweli.
Hata Bikazo mwenyewe pia ni mwenda wazimu kivyake.
Mimi si mwenda wazimu. Na akili zangu timamu. Mimi si mwenda wazimu. Na akili zangu timamu.
Lakini sisi mwenda wazimu.
Najua wa asubuhi na wa jioni.
Jamani, wa jioni. Haya basi, jamani mtazamaji, Waswahili wakasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali.
Sio mwisho wa mapishi.
Ndio maana unamwona Damari studioni mwenyewe amejaajaa vizuri, anasema kwamba yuko sawa na ako na mtu wake, ana raha. Haya jamani, kelele za Damari. Asante sana Damaris, na pole sana kwa masaibu ya kufanya ufike kuchelewa, lakini kufikia hapo mtazamaji wangu hatuna la ziada. Mwelekezi unasemaje? Tunarudi. Aha, nafahamishwa kwamba tutarudi kidogo tu gumzo la Sato baada ya taarifa za NTV Weekendi. Msiende mbali.